Naitwa Dr. Aidan Njau, ni daktari bingwa wa upasuaji. Nataka niwaeleweshe kwamba kuanzia Jumatatu, nikiwa na maana ya juzi, tumefanikiwa kuanza upasuaji kwa kina mama na watoto wa kike ambao wamepata majanga mbalimbali na wakapata kuharibika sehemu ya viungo vyao, lakini pia kwa kina mama ambao labda wamepata matatizo mengine kama vile kukatwa ziwa kwa sababu ya saratani ya ziwa. Kwa hiyo tunajaribu kuwarudishia ziwa lao, au wale ambao unakuta kwamba wana matiti makubwa ambayo yanawaletea matatizo kiafya. Nikisema kiafya ni sehemu kubwa kwamba unakuta wanapata matatizo katika kifua, mgongo, lakini pia unakuta mtu kwa sababu ya matiti makubwa anashindwa ile kujiamini na nini, anakuwa anajiona tofauti na mwingine. Kwa hiyo tunayapunguza matiti hayo ili aweze kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Hii kazi tunaifanya kwa kama wiki sasa. Tutaifanya kwa wiki na tunaifanya kwa ushirikiano kutoka kwa madaktari bingwa kutoka Marekani, Canada pamoja na nchi nyingine za Ulaya katika chini ya kivuli kinachoitwa Reconstructing Women International. Tumeanza hii kazi tangu mwaka 2016 na tulianza kidogo kidogo tukianzia hapa Dar es Salaam taratibu, na baadaye tukaona kwamba inatoa msaada mkubwa kwa kina mama, lakini pia kivutio kikawa kikubwa kwa kina mama na hawa watoto ambao tunataka tuwasaidie. Na sasa hivi nataka niwaambie kwamba tunajumulisha nchi nzima na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa sasa hivi tumeshatibu takriban kina mama na watoto wa kike ambao wamepata matatizo haya karibu 220. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu mwaka huo ni namna gani tumeweza kusaidia. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kikubwa sana ni kwamba tunafanya hii bila gharama yoyote. Kwa hiyo wagonjwa hawa au akina mama hawa na watoto wa kike wenye matatizo tunawatafuta, na tunashukuru kwamba msaada mkubwa sana umetoka kwenu waandishi wa habari kwa kujaribu kutusaidia kueneza hizi habari, na mwitikio unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wanatoka nchi nzima, na mpaka sasa hivi namba ndio imefikia hiyo. Na wengi wanapenda kuuliza ni kwa nini kina mama na watoto wa kike, kwa sababu hawa ndio msingi mkubwa katika jamii. Wote tunafahamu kwamba kina mama ndio msingi mkubwa katika jamii, na popote pale panapotokea tatizo lolote lile, wanaoanza kudhurika na kuteseka kwanza ni kina mama. Hilo actually halina mjadala.
Vile vile ningependa kurudia kuwashukuru Dr. Arthur, Chief of Surgery at Aga Khan, Dr. Andrea Pusic, Director of Reconstructive Women International, and my friend Dr. Aidan Njau, surgeon at Aga Khan Hospital. Kwa jina naitwa Dr. Edwin Mrema, ni daktari bingwa wa upasuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nimetoka kitengo cha Plastic and Reconstructive Surgery na mimi ni plastic surgeon. Sasa kikubwa ambacho mimi kama kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili ni ushirikiano ambao umeanza karibu miaka 6 iliyopita kati ya Aga Khan Hospital, Reconstructive Women International and Muhimbili National Hospital. Na kikubwa ni kuhudumia wagonjwa ambao wamepata maradhi mbalimbali, vilema au wamepata vilema vya kuzaliwa au ajali mbalimbali na majanga mengine ambayo yanaweza kutokea akafanya mtu akapoteza viungo vyake vikashindwa kufanya kazi sawa sawa au na muonekano vile vile. Na baadhi ya wengine ambao wanaweza kawa na baadhi ya uvimbe ambazo zikawa saratani au uvimbe aina yote ambayo inahitaji upasuaji na vile vile inahitaji kutengeneza hiyo sehemu iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo sisi tunakuja kwa kushirikiana na vile vile tunakuja kujifunza kwa wenzetu ambao wametoka nje, na tunajua kwamba wenzetu wamesha katika sekta mbalimbali wameshaendelea kidogo. Kwa hiyo na sisi tunakuja kupata huo ujuzi Na vile vile tunakubadilishana mawazo na kuona kingine ambacho sisi tunajua labda kufanya zaidi na wao ambacho wanajua kufanya zaidi, tunashirikiana na tunajifunza. Mimi nimeongozana na wenzangu kutoka Muhimbili. Tumekuja na madaktari ambao ni wapasuaji, lakini wameanza kusoma hii taaluma ya plastic and reconstructive surgery. Wako watatu wameanza mwaka huu kwenye chuo cha Muhimbili, na hii kozi imeanza 2019 na mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nilianza kusoma 2019 na nimaliza 2021. Kwa hiyo wenzangu sana wamepokea watatu ambao ni madaktari bingwa wa upasuaji, wanasoma ubobezi sasa zaidi kwenye taaluma hii ambayo tunaiongelea, na madaktari wengine ambao ni wapasuaji wanasomea udaktari bingwa wa upasuaji. Kwa nao wamekuja ili kuweza kujifunza na kuona wenzetu wanafanya nini, na mwisho wa siku wanaofaidika ni wagonjwa, na kama Dr. Aidan alivyoelezea kwamba wagonjwa wanapata matibabu bila gharama yoyote. Kwa hiyo nacho tunafikiri ni kitu kizuri kwa wananchi wetu.
My name is Dr. Athar. I'm the chair of surgery department. I'm a general surgeon. This collaboration focuses on not only on the providing functional surgeries, but also capacity building, whereby we on this platform we are providing training to our local surgeons here, so that we can take over these services and we start these services in Tanzania, and the communities here they can benefit of. So I'm very much pleased that we have a collaboration from Muhimbili National Hospital, Dr. Mrema. This is also a very much support from National Hospital, which we are getting and doing this camp with their collaboration. So with that, I think I will stop here, and then I will invite the director of Reconstructing Women International, Dr. Andrea Pusic, to say his words and take it from there. Thank you.
Thank you, Dr. Athar. So I'm Dr. Andrea Pusic. I am director and team leader here for Reconstructing Women International. I'm also chief of plastic surgery at Brigham and Women's Hospital in Boston, at Harvard University. I am delighted to be here again. And so just to thank you all for being here, as Dr. Athar has said, to spread the word about the work that we're doing. This has been just a wonderful collaboration between our Reconstructing Women International group and the Aga Khan Hospital and Muhimbili Hospital, with the goal of improving lives for women and children in Tanzania. And it's been a fruitful collaboration that's gone on for many years now. So 6 years of working together and every year getting better and better. We're seeing women being able to receive life-changing surgery. This particular time, we're focusing on cancer reconstruction. So right now, we're performing a breast reconstruction for a woman who is a young woman who has lost her breast to cancer. We're also looking after a lot of children that have contractures where their arms are not able to move or extend. We've had a wonderful outreach to Zanzibar and having patients coming from Zanzibar and outside. A real focus has been on teaching and training. And so in addition to providing care for these patients, I'm so happy to see we have our 3 residents in plastic surgery from Muhimbili Hospital. This is a brand new plastic surgery residency training program, which I think is going to be transformational in terms of access to plastic surgery care and quality of care here in Dar es Salaam and for the whole country. So congratulations to Dr. Mrema and the team at Muhimbili for putting this together. And it is our honor to support their residents in their training, and that will continue throughout the year as we continue to support them in their educational goals. We also have 3 of their general surgery residents from Muhimbili with us who are training and learning about plastic surgery general techniques that they will be able to use when they go out and work elsewhere in the country, perhaps in small towns or settings where, again, there would not be access to plastic surgery care. So we're focusing on training them, as well as the very excellent general surgery residents here at the Aga Khan Hospital. So in total, we have 9 residents who are with us and learning, and we are teaching every moment of the day to really help them become the very best surgeons, whether they be general surgeons or plastic surgeons, to be the best surgeons that they can be, again, to help the people of Tanzania to achieve optimal health and quality of life.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.